E bana, ujambo na karibu tena ndugu mtazamaji wa TWM mahali popote ulipo. Mimi ni Side Boy aka Kaplano G, na unayemwona mbele yako hapa si mwingine ni Papa wa Roma aka Asireh. Mi namuitaga Mnyamwezi sana kwa sababu ni watu ambao mi naamini kwamba wana pesa nyingi sana, pesa ambazo anazo hapa yeye, wewe huwezi ukafika kabisa hapo ulipo. Kaka, habari yako?
Sawa.
Uko poa kabisa?
Eh.
Mi niseme kwamba nimefurahi sana kukutana na wewe mahali kama hapa, kwa maana nilikuwa sitegemei kabisa kukuona sehemu kama hii hapa. Unaweza ukatuambia kwamba ulikuwa unasubiri nini hapa?
Ah, hapana.
Ulikuwa usubiri chochote kabisa?
Mm.
Nadhani baadhi ya watu wengi mpaka sasa huwa wanajiuliza sana, Asireh huwaga anajuaje kwamba sehemu fulani kuna msiba? Wewe unaweza kuwajibu nini hao watu ambao wanajiulizaga maswali kama hayo? Wewe huwaga unajuaje kwamba sehemu fulani kuna msiba na sehemu fulani hakuna msiba?
Mimi ipenje yangu Kipaji.
Ni nini? Kipaji.
Yeah.
Hicho kipaji kimetoka wapi?
Mungu.
Kwa Mungu. Na hivi wewe ni wa dini gani?
Romani.
Roman.
Yeah.
Roman ni neno ambalo limetokana na nini kabisa?
Neno. Ni neno tu.
Ni neno tu. Na ukiambiwa wataje watu watatu ambao unajua kwamba hawako sawa kabisa kiakili, ungemtaja nani na nani?
Ni watu tu.
Ungemtaja nani na nani? Utaje majina ya watu watatu.
Dingo.
Na nani? Watatu. Wewe umemtaja mmoja, kuna kosa wawili. Kuna Dingo na mwingine nani?
Na watu.
Bato na mwingine nani? Kuna kosa mmoja wa mwisho.
Na marehemu Michele.
Na marehemu Michele. Na vipi unaweza kutuambia kwamba ukaribu ambao mlikuwa nao, anamaanisha urafiki wa wewe na marehemu, na maanisha aliyetuacha Michele, ulikuwa ni urafiki wa namna gani?
Ni sawa tu.
Ulikuwa ni sawa tu.
Eh.
Ulikuwa unafika nyumbani kwao?
Eh, sana.
Ulikuwa unamshirikisha kwenye kipaji chako hicho cha kwenda misibani mara kwa mara?
Eh.
Na ni kitu gani ambacho ulikuwa ukitaki kabisa akifanye mbele yako?
Ni mpira.
Ulikuwa unataka acheze vya mpira?
Eh.
Kwa hiyo upendelee mpira kabisa.
Eh.
Na ni kitu gani ambacho kilikuumiza sana baada ya kupewa taarifa ya kwamba rafiki yako halikuacha?
Ni pole.
Ni pole ndo ambayo ilikuumiza. Na unaweza ukatuambia hapa makaburini ambapo tumekukuta hao hapo, ulikuwa umekuja kufanya kitu gani hasa?
Saizi. Aumbwe.
Aumbwe. Na ulikuwa umekuja kumwangalia nani au kufanya nini hapa?
Piri yangu.
Yupi?
Michele.
Michele. Basi tufunge macho tuwaombee wale ambao walitangulia mbele za haki. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuomba uwalinde na uwatangulie wale ambao walituacha, waweke mahali pema siku zote, na wazidi kuja kututembelea na wazidi kuongea na sisi hata kwenye ndoto na kwenye mambo mengine pia, na hivyo utupe na sisi moyo wa uvumilivu na tupate kutubu na kufika mahali pema peponi. Amen.
Amen.